Kitu hapo kwamba nyakati, na wanasema kwamba nyakati ni kama ukuta. Nyakati haushindani nazo. Zikikukuta basi fanya kile ambacho baadaye hutojutia kukupita. Bugatti Haji Sunday Manara kwenye nyakati zake alikuwa anafanya kazi yake kwa ubora sana. Leo hii ni kama mpira wa nchi hii unaachana na maneno na utaratibu wa Bugatti. Kipi kipo kati ya mpira na Haji Sunday Manara?
Unajua Haji sio kwamba nyakati zake zimeisha. Haji kuna watu hawapendi kumuona akiwa Haji. Haji kipindi yuko Simba watu wengi walikuwa wanamfurahia kwa sababu viongozi wengi ni mashabiki wa Simba wa mpira nchi hii. Haji Manara kipindi yuko Simba alikuwa anaweza kuongea chochote na muda wowote na
Ngao ya Jamii Muungano Cup.
Sasa angalia Ngao ya Jamii ni aina ya mashindano, hata mwenyewe nikikaa mwenyewe nikichanga hela zangu vizuri naanzisha.
Kombe la Simba. Muungano Cup.
Kwa sababu kama Ngao ya Jamii ile ni yale sio mashindano, zile ni sherehe za ufunguzi. Nisikilize na kuonyesha kiasi gani msemaji wangu ana balaa, ana gundu. Ngao ya Jamii lile ni kombe la ufunguzi, yani sherehe zile za ufunguzi, watu wanasherehekea ligi kuanza, wanasema msiende bure bure, basi akapo.
Na ile ndo Gamondi mpaka anaondoka anasema kwamba hakuwahi kufungwa na Simba, naamini siku ya kufungwa.
Kwa sasa matokeo kama yale ya ushindi wa lile kombe hadi wewe mwenyewe unaona aibu. Kwa hiyo tukubaliane tu kwamba msemaji wangu ana gundu, na nadhani kabla hajaanza kuongea msimu huu angeenda akajisafisha, akaoga tena maziwa, akawa anaoga maji njia panda, anaenda baharini anaoga bichi, kuondoa tu mikosi na mabalaa yanamwandama. Ana mikosi, anaikosti hadi timu. Unajua alituaminisha tunaenda kuchukua ubingwa wa Afrika, na watu wote baada ya kugundua kwamba kwenye ligi tushapo Yanga, macho yetu yakawa kule.
Hiyo ni confidence ya hali ya juu sana.
Dakika za mwishoni akaja akatuambia, oh, mnajua hii timu ina mwaka mmoja, ni ngumu kwenda kuchukua ubingwa. Tukaona huyu anajitetea. In shortly, msemaji ana gundu. Kwa hiyo ukiona msemaji kama wewe, katika mafanikio ulionayo una medali ngapi? Una heshima gani? Kama medali ya CAF Fei anayo, Skaivana shirikisho au hakuvaa?
Anayo.
Sasa kuna rekodi gani mpya ambayo Fei hana? Fei sasa hivi anataka kombe la Afrika. Kwa lazima aende kwenye timu ambayo inaweza kumtimizia malengo yake. Hata akistaafu bana, mimi na medali ya CAF hapa. Inampa heshima. Sasa pale Simba anaenda kucheza na nani? Timu ishapotea. Waganga kibao, tutang'ang'aniana, aende huko akamng'ang'anie. Kwa hiyo mimi nadhani, mimi si mshauri, lakini kilicho bora kinajulikana. Ila kama ningekuwa na wasaa kuzungumza naye, ningeomba chagua kilicho bora. Bora hata aende Singida akale la. Kama hizo hela, shida si hela. Fei nenda Singida ukale hela. Wewe unataka hela? Yaani kama Fei, wewe shida yako ni pesa. Si ndio?
Ndio.
Upate kombe ukose kombe sio kipaumbele chako. Wewe shida si hela. Nenda Singida ukale hela.
Tumalize na hili hapa Mchome. Watu wanaamini kwamba wenyewe wana Msimbazi wanabeba taji ya NBC msimu huu. Tumalize na hiyo kwa ufupi.
Inawezekana. Kwa nini siwezekane? Brother, iko hivi. Ugomvi wa bodi ya ligi na Yanga, Wareskalia na Yanga, sisi unatufaidisha maeneo mengi sana. Ligi ilivyoanza mwanzoni na sasa hivi imekuwa, yani ilivyoanza na inavyoisha tofauti. Na nadhani chuki kubwa inayoletwa na hawa viongozi kwa Yanga ni mafanikio ya Yanga. Tunapozungumzia mafanikio ya Yanga unamjumuisha humo rais Engineer Hersi, yale mafanikio ndio analeta vurugu zote hizi. Mwanangu, kile cheo cha Engineer Hersi hakuna kiongozi wa mpira Tanzania asiyokitamani.
Mwenyekiti wa vilabu
Mwenyekiti wa vilabu Afrika ni cheo kikubwa sana. Kuna mwenyekiti wa vilabu Ulaya, ofisi iko Morocco kaka.
kwa Morocco.
Yaani wewe kikao chako baba unaenda kwa ndege unafanya hapo. Hivi vikao wanapigiana simu vya bongo. Hiyo kule appointment. Tena kwa email, haupigiwi simu. Tena kwa kalenda maalum.
Ndio kusema kwamba mtu paka alidipiwa.
Hii watu wanadipiwa kwenda kwenye kikao. Lakini kwa Engineer Hersi, I believe kuna watu wanaumia. Sio, unanielewa? Watu wanachoshwa na haya mambo. Leo hii ninavyozungumza na wewe, Mzize hajaitwa timu ya taifa.
Sio kwamba Mzize ana kiwango kibovu, watu wana blackmail kwamba Mzize ionekana ana kiwango kidogo. Ushanielewa? Hata akienda, unajua hivi vilabu vya nje kipaumbele chao ni mchezaji anayeitwa timu ya taifa,
National material.
national material. Kwa hiyo ikionekana wewe hauitwi timu ya taifa, unaonekana wewe ni mchezaji wa kawaida. Kwa hiyo kwanza wana blackmail Mzize. Angalia walivyokuwa na roho mbaya. Si Mtanzania yule.
Yeah.
Sisi si Watanzania.
Ndio.
Tuna blackmail Clement Mzize. Kisa tu umesikia Zamalek wanamtaka, Wydad wanamtaka, kuna vilabu si kutoka Uarabuni vinamtaka. Yaani wewe Mtanzania mwenyewe unamdisvalue Clement Mzize, unamblackmail, humuiti timu ya taifa, unaenda kumuita Kibudeni. Ana goli ngapi? Ana assist ngapi? Anachangia nini timu ya Simba?
Uliona mkwaju dhidi ya Almasi, ile penalti ya mauaji.
Hivyo ni vitu vya msingi vya kuniambia mimi mchome mwenye akili zangu timamu.
Wenyewe wanatamba.
Clement Mzize top scorer wa Yanga, unajua. Top scorer. Akitoa yuko yeye na Dube wanakimbizana hivi.
Yeah.
Dube timu ya taifa akaitwa. Kwa nini Mzize kaachwa? Watu wana blackmail kwa sababu wanajua kabisa huyu tukimwita tunamng'arisha. Maana Mzize angeenda kule angetupia mabao ya kioo, mabao ya kideo. Kwa kona, yani sisi hawaamini kwenye jitihada zake, wanaamini wao watamng'arisha, wamemwacha kwa maksudi, roho mbaya. Kwa sababu wanajua Mzize anatakiwa nje. Si unanielewa?
Kupata
Kwa hiyo Yanga wanavyosema hatuna imani na hawa watu, sio uongo.
kumbe kuna kitu
Wana chuki. Sababu ya kumwacha Clement Mzize na kumchukua Valentino Mashaka Mashaka nini?
kusengama.
Unamchukua Mashaka Mashaka unamwacha Clement Mzize. Inaniuma. Una blackmail Mtanzania mwenzako. Una wabongo walivyokuwa na roho mbaya. Kuna uwezekano hata kikosi cha timu ya taifa kaita Ahmed Ally. Sasa unashindwaje? Wewe unamuita Valentino Mashaka unamwacha Mzize unasema ameita nani hicho kikosi? Ahmed Ally, ubaya ubwela.
Sauti.
Why? Roho mbaya. Watu wa Tanzania watu wamejawa na chuki, husda na roho mbaya. Eti kwa sababu Mzize anaenda nje, oh, njia pekee ya kushusha. Yaani hawatamani hata Yanga wamuuze hela nyingi.
Yeah.
Wanamdisvalue, huko ni kumdisvalue mchezaji. Lakini angalia, anayefuatana naye kwa magoli Yanga kaitwa timu ya taifa. Ameitwa Kibudia na goli ngapi? Kaitwa Valentino Mashaka. Ana wao pale hata goli 3 5 anazo. Mashaka sana goli 3. Unamwita mtu mwenye goli 3, unamwacha mtu mwenye magoli siku 12. Roho mbaya. Na Yanga mimi nachowashauri inabidi usimenti mpira. Yanga inabidi wakaze ili bodi ya ligi kwanza waondoke, iandaliwe bodi ya ligi itakayokuwa inatenda haki kwa wachezaji. Mwandishi, umenielewa?
Na kupata Mchome.
Kwa kuna vitu vingi vya hovyo vinaendelea. Vinaumiza, lakini unafanyaje? Huna cha kufanya.
Nini mwisho wa huu?
Waondoke wenye mamlaka.
Wakina nani? Nijua Bayanga wamerigi.
Waondoke tu, bodi ya ligi waandaliwe wengine. Waandaliwe tu wengine.
Bwana Mchome, sisi tukushukuru sana.
Pamoja sana familia. Kaka umeshuti dakika 100.